Okay, na mtazamaji wa Costa TV bwana, tumeibamba taarifa hii ama kukueleza kwa macho yako kile ambacho nakishuhudia kwamba kumbe Prince Dube alifika kwa Apostle Bushiri kwa ajili ya kufanyiwa maombi na maombezi. Kwa nini afungi? Macho yake alikuwa hayaoni goli. Kitu gani ambacho kilifanywa kwa Prince Dube? Nani aliyekifanya kitu hiko mpaka Prince Dube ashindwe kufunga kwa muda wote? Na akifika katikati ya goli anadondoka, akiwa anatizama goli anadondoka, akiwa pembeni ya goli anadondoka. Sasa mwisho wa siku akaona isiwe kesi, akaenda kwa Apostle Bushiri hapo, na kama ambavyo unatizama katika klipu hiyo, Dube amefanyiwa maombi, macho yake yameshikwa hapo, jezi imeshikwa, imekung'utwa, mavumbi hapa na pale, na mwisho wa siku sasa jezi imesafishwa kabisa kama ambavyo unatizama kwa muonekano wa picha. Prince Dube akapiga na magoti hapo kwa Apostle Bushiri, alafu na macho yake akaguswa kama ambavyo unatizama. Na mwisho wa siku leo Prince Dube amekuwa shujaa mbele ya TP Mazembe Kunguru Weusi. Dakika 94 ama dakika 90 za nyongeza, Prince Dube anafunga goli ambalo linairejesha sasa Young Africans katika kinyang'anyiro kwamba huenda ikaenda robo fainali kama ataendelea kushinda mechi zake ambazo zimesalia. Ukumbuka mchezo unaofuata anacheza kwa Mkapa Dar es Salaam na hawa TP Mazembe. Prince Dube amedhihirisha kwamba anamtegemea Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amempa wepesi na ushindi, na baada ya kuombewa sasa leo amefunga. Vipi? Tumekuletea taarifa hizi. Hii ni Costa TV.